Leo wakati naomba hapa, nimejikuta tunaanza kusikia kwamba nabii niimbe wimbo kwamba neema iwaokoayo watu ilifunuliwa nayo yatukataza, yatufundisha wote kuukataa, kuupinga ubaya. Sasa neema ambayo mnakuwa mmepokea wengine akina Mwakasege, Mnakuwa mmepokea wahubiri wengine nyie, hiyo neema gani? Neema ziko aina ngapi? Mimi najua neema kuna nyingi, kuna chache. Nyingi kwa sababu ya namna ambavyo wewe umenyeke. Lakini nasomaje Biblia? Kuna neema tofauti. Tuna neema tofauti tofauti. Kuna kujitoa tofauti tofauti. Kujitoa ndiko kunakosababisha wingi na uchache wa neema. Lakini kazi ya neema ni moja: kukuwezesha kutenda mema na kukuwezesha kupinga mabaya. Moja iliyojigawanya kwenye mambo mawili. Kazi ya neema ni moja iliyojigawanya kwenye mambo A na B. Moja A, kukuwezesha kutenda mema, kukuwezesha, kukusukuma, kukushawishi, kukuchochea utende mema. Mbili, kukushawishi, kukutia nguvu, kukuwezesha upinge mabaya. Kila baya linaloonekana kwenye jamii, neema inayokuwa juu yako, kazi yake ni hiyo. Na hapo ndio mahali palipotajwa, hapo ndio mahali palipotajwa pekee kazi ya neema. Hapa sasa wahubiri wengine husemi kuhusu utekaji, kuhusu mauaji, kuhusu ufilaji, kuhusu ufisadi. Yaani husemi hayo, husemi. Na neema haijazungumza. Neema ipo kwa ajili ya kukamata wachawi. Neema ipo kwa ajili ya watu kupata wachumba. Neema ipo kwa ajili ya watu kupata magari. Neema iwaokoayo watu, inayowatoa watu kutenda mabaya, inayowatoa watu kutenda mabaya, imefunuliwa kwa watu wote. Nayo yatufundisha kuyakataa mabaya, kuyapinga mabaya. Mungu asifiwe. Ni hayo mawili tu, ni mawili. Ni mawili. Na mara kadhaa mimi nimekuwa nikisema ndivyo Biblia ilivyomaanisha. Mtu hatakiwi kuombewa baraka yoyote. Mtu anapata hasara, madhara, anapungukiwa kwa sababu ya kufanya vibaya. Ukisikia kufanya vizuri, manake fanya ilivyokupasa kwenye mkondo unaweza ukafanya upate pesa, upate heshima, upate kibali, upate nguvu. Yaani ukisikia fanya vema, fanya haki, fanya kwa utakatifu. Utakatifu ni fanya kwa namna isiyoleta madhara. Fanya kwa namna inayoleta faida. Fanya kwa namna inayoleta heshima. Fanya kwa namna inayoleta utukufu. Mtu, mimi hapa kanisani wakati wote, wakati wote, wakati wote. Mimi siwabariki, siwaombei kupata pesa, kupata wachumba, kupata magari, kupata watoto na vitu kadha wa kadha. Kweli sasa kuna kanisa wanapataga zaidi ya sisi kwa haki kabisa. Mbona sisi vyote hivyo tunapata? Vyote hivyo tunapata, vyote tunapata. Nini? Viko kwenye njia, viko kwenye mkondo. Ukitenda mema hutapata kibali. Sheria yako ndiyo itafakario mchana na usiku. Wengine wanapokea neema gani huko baba? Mbona neema mimi sionagi neema? Neema kazi yake ni kufunua watu kupata wachumba, kufunua watu kupata utajiri, kufunua kupata watu kupanda cheo. Neema inawakataza, inawaokoa watu kwenye mabaya na kuwaongoza watu wasifanye mabaya. Mbili, neema inawawezesha watu kupinga mabaya.
Hapo ninaongelea kuwafungua watu kwenye vifungo vya uovu. Ni hiyo namna hiyo. Yesu alishuka duniani, alishuka kama maombi angefungua angeomba tu kule kule. Alishuka kuja kusema na kuambia watu ili hapana, ili baya, ili usifanye. Mbadala wake ni 1, 2, 3. Heshima unayohitaji kwenye pesa, kwenye cheo hiki, unaweza ukaipata kwenye kuwatendea watu, kuwahurumia watu, kuwafanyia watu kama ambavyo ilitaka nafsi yako. Hakika yake utaipata heshima kuliko heshima unayoweza kuipata kwenye wingi wa fedha. Hebu fanya hivi, jitume, fanya kwa bidii, uwe mvumilivu, kubali kushushwa, kuaibishwa, kuwa mdogo, kwa sababu Yesu Bwana wako aliyekuwa mfano alitoa namna ya utumwa, alitoa namna ya ubinadamu ili aonyeshe mfano wa jinsi ya kupenya penya, kutenda mema hata kwenye mazingira yasiyotia moyo, hata kwenye mazingira yaliyo ya hatari. Lakini angalia, hakuwa na gari lolote, hakuwa na nyumba yoyote, hakuwa na cheo cha urais yoyote, lakini moja binadamu mwenye heshima, mwenye thamani kuliko askofu yoyote, mwenye Land Rover yoyote, mwenye V8 yoyote, mwenye gorofa lolote. Yesu ni mwenye heshima. Heshima ile unaweza ukawa nayo. Heshima ile unaweza kaa nayo pasipo watu 1000, pasipo magari 20, pasipo gorofa, unaweza ukawa nayo. Hebu my dear, na kuhakikishia neno la Mungu likihubiriwa kwa nguvu ile ile ambayo Yesu alihubiri, likahubiriwa kwa nguvu ile, unaweza ukajikuta una tamaa, hata kama ulikuwa mkurugenzi, hata kama ulikuwa unachezea na kwa kiasi gani, unaweza ukajikuta tu kabisa unasema wema na neema ya Mungu yanitosha. Nataka na mimi ile thamani aliyokuwa nayo Yohana Mbatizaji, ambaye hakuwa na gari, hakuwa na nyumba, lakini alikuwa na moyo tu wa kuhakikisha namna ile ambayo mtu mwingine upendi kutendewa, basi na wewe unafanya na watu wengine wasiwatendee wengine, una wewe usiwatendee wengine. Namna hiyo ambayo akina Yohana waliishi, unaweza ukaiona ukayaona ni maisha. Acha hii mnayo ambayo wakati mwingine tukihubiriana unasema, basi kwenye imani ni kugumu, basi mimi kwenye imani siwezi. Hapana, hata injili yenyewe tunakimbia kimbia, hata injili yenyewe tunalukaluka, kwa sababu wewe hujafafanuliwa kwenye pesa. Mwisho wa siku utakuja kuwa nini? Utakuja kuwa nani? Ukaonyeshwa kinagaubaga kwenye pesa kule, ukaonyeshwa, alafu ukaonyeshwa maisha fulani ya kujituma, ya kujitoa, hata kwa kunyanyaswa, kwa kukaliwa, lakini umejitoa, umejituma katika kila ambacho Yesu Kristo, Yohana Mbatizaji, akina Paulo walijitoa katika hivyo. Ukawa unajitoa, umevielewa, sio unajitoa tu kwa kusukuma na mpini. Umevielewa. Kwa nini wao walivipa uzito tafakari ya uhalisia wa binadamu, kwamba binadamu sio huyu anayejifanyia lolote kikubwa amepata raha yeye. Binadamu ni yule ambaye anapofanya jambo hili anaona lina faida gani kwake, ina faida kiasi gani na kwa watu wengine, na hatimaye kama lina madhara linaleta madhara kwa nani? Yaani mwanadamu ambaye anapotembea anaendesha maisha ya watu wanne, mtu wa mbele, mtu wa nyuma, mtu wa kushoto, mtu wa kulia, anaendesha maisha ya hao, anaangalia kila mtu aliyeko mbele na msukuma kiasi gani katika mambo yenye faida, aliyeko kushoto, aliyeko kulia na muonyesha kiasi gani katika hatua zenye faida, aliyeko nyuma na mvuta kiasi gani katika hatua zenye faida. Mwanadamu ni huyo, atazame hayo. Na ndio maana ikaandikwa katika ile Wafilipi sura ya 2 mstari wa 4 ya kwamba kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali angalie na mambo ya watu wengine. Angalie sana mambo ya watu wengine, asijifurahishe mwenyewe, asiangalie mambo yake mwenyewe, asiangalie kushiba kwake mwenyewe, asiangalie kula kwake mwenyewe, asiangalie heshima yake mwenyewe, asiangalie umaana wake mwenyewe, angalie na mtu mwingine anajisikiaje, mtu mwingine anavyojisikia, aichukue kuwa ni hali yake. Akiona mtu analia, naye aanze kulia hapo hapo, aanze kulia hapo hapo, na kujiuliza kwamba imekuwaje mtu huyu analia, tufanye nini? Huyu naye aanze kucheka kama sisi tunavyocheka. Otherwise huyu mtu asipocheka hatutaona sababu ya kucheka, mpaka na sisi tuone naye huyu ameinuka. Akiona watu wanafurahi, ni mtu wa hali zote, ni mtu wa mahali pote. Watu kama hao hawawagi na cheo kikubwa, hawawagi na pesa nyingi, lakini wanakuaga na vile ambavyo kwenye vyeo walijua wangevipata.
Mimi nahakikishia mwanadamu akihubiriwa kabisa, mwanadamu ukihubiriwa kabisa, Yohana alikuwaje? Yesu alikuwaje? Sio kwamba wewe huwezi kuishi vile. Amuelewi, hakuna mtu asiyependa jambo jema. Hata kwenye pesa unataka kuwa na jina kuliko majina mengine yote. Watu wakifika Mbeya waseme Mfikemo, wakifika Mbeya waseme Kasisi, wakifika Mbeya waseme Tugimbe, wakifika Mbeya waseme Joshua, wakifika Mbeya waseme Sara, wakifika Mbeya waseme Mary. Ndio unachokitafuta, ujue usijue, utake usitake. Hela za kula ulishazipata kitambo, unatafuta hela za jina. Hela za kula ambaye una utoka hapa kanisani, ambaye una hela za kula na haumwi, una hela za kula, utoka hapa kanisani, nyoka wewe. Uzima unautumiaje? Hela ya kula tunayokutana nayo tu, yani hela ya kula, hela ya kula, hela ya kula. Wewe tunakutana nayo popote. Matembele yako mengi tu umeshindwa kupanda, mchicha umeshindwa kupanda. Hata kwenye kopo. Sina hela ya kula, mnisaidiage, toka hapa. Hata Biblia imesema asiyefanya kazi na asile, sio ajione na mkosi. Na hakuna unayeweza kufanya kazi usipate hela ya kula, hakuna. Na Paulo yeye ili apige hatua kubwa alisema tukiwa na chakula na nguo tutarizika, muda utakaobaki tutapiga mbio kuliko wengine. Wewe kuhangaisha ni hela za jina. Kuna watu fulani kijijini, kuna watu fulani kijijini walishakutamkia haitawezekana. Kuna watu fulani walishakutamkia, na walipokuona umehama kanisa walikwambia tutaona utafilisika, utakuwa na kitu, umehama mji, kwenye familia yako, wajomba zako, shangazi. Kuna watu unawatafutia hizo ili siku moja wakija waone sofa, waone unapokaa, siku ukienda waone una begi ya matairi, waone begi ya matairi unakwenda hivi, au na kapikipiki kako, au na kagari kako kabyuki huko mle ndani. Hao ndio unaowatafutia. Unatafuta hela za jina. Hela za kulu ishazipata kitambo, na kama una hama ili kanisa, we ni nyoka. Hela za kulu ishapata kitambo, unatafuta hela za jina. Wakija Mbeya, wakijina, wewe huja plani wengi. Wewe huja plani wengi, kwa sababu sasa utajifananisha na Kasisi na Tugimbe na Machemba na Mfikemo, uanze saa ngapi? Wewe sasa hivi kuna watu tu ulishawapigia hesabu. Walikutukana sana, walisema sana ufiki mbali. Hao ndio unataka ukienda unawaonyesha hapa ni wapi. Au wakija wanaambia hapa ni wapi, msema sifiki mbali. Hapa ni wapi? Kunywa soda hiyo. Lage na kitimoto pale nimeshalipa. Nataka namna hizo. Unataka jina, lakini jina lile ulipati. Yaani hao ndugu zako watakuita mchawi tu. Wewe watambishi utakavyotambishia, wanunulie soda, wanunulie viatu, wanunulie, watakuita mchawi akiumwa tu. Sema moyo ulilipuka sana kwenye viatu vile. Moyo ulilipuka kwenye soda hiyo, utajisumbua bure, utapata jina kwa sababu utawalingishia watu wa kijijini kwenu takataka na mavi ya hii dunia. Mungu asifiwe. Kwa sehemu kubwa heshima tunayoitafuta sisi, tunatafuta jina lipitalo majina yote. Natafuta jina yani kabisa, ukipita mahali wanasema hey, kapita Alex, kapita ya Mungu. Jamaa mwamba huyo. Jamaa safi sana. Hilo jina tunalitafuta hilo. Unapiga hela, unatafuta, unapiga biashara. Hela za kula zenyewe ushapata. Unatafuta hela za jina. Unakuja taratibu kanisani, taratibu. Taratibu. Unaona kanisa linakukwamisha kuwa na jina.
Kwa hiyo nakuja tu kwamba sasa nasemaga eti sisi ndo kanisa, si ndo litufungua akili. Kwa hiyo tukiliacha haraka haraka tuonekane kama hatuna fadhila. Kwa hiyo sawa. Lakini wengine mkondo wa kulifikia jina, kufikia ile nguvu, ile baraka. Wengine mkondo tumeshauona ule. Tumeshauona. Ila ngoja tu. Sasa ndio hiyo utaanza kuulizwa kwamba tumejikadiria leo leo tukaona ngoja tukalale. Sasa yani lakini sasa hata baridi ya mwangalii. Baridi inatupiga. Wengine mna pa kulala hapo hapo, mnatoka tu kanisani mnaingia ndani. Lakini sisi mpaka tusafiri. We pamejaa. We pa kulala hapo kanisani pamejaa. We uko tayari na kero. We uko tayari na kero, uko tayari kusikia mwingine anakoroma. Wa kujamba. Kanisani hapa jajaa. Pana vyumba viko wazi tu, vingine unaweza kulala peke yako siku nyingi tu. Siku nyingi tu. Hapa jajaa. Ila tu kutusingizia ibada zinachelewa alafu na utoke hapa uende nyumbani. Mimi nitakuwa naenda 3 kwa wiki. Una hasira mwenyewe. Ya unaishi sisi wa koroni tunakukoroni hatujui tabu unazopitia. We, kwani kanisani hapa tushakufukuza? Pakulala si papo. Sasa Bwana asifiwe. Sasa nirudi kwamba mtu hatakiwi kuombewa baraka. Mtu anaonyesha mkondo wa baraka. Mkondo wa baraka. Kuna mambo anayafanya, hataki kuombewa gari, nyumba, mafanikio, utukufu, mamlaka, cheo, mamlaka fulani. Mtu hataki kuombewa. Mtu anatakiwa kuonyeshwa njia. Njia ya kwenda katika mamlaka hiyo, njia. Fanya hili, fanya lile, mfanyie mtu. Soma hiyo Zaburi 1. Soma Zaburi 1. Kanuni tu. Kanuni hiyo, neema inatuwezesha kwenye kanuni. Neema inatuwezesha kwenye kanuni. Kazi ya neema ni kutuwezesha. Soma hilo la neema, soma la neema hiyo, Tito. Tito 2 pale. Soma hilo la neema hilo. Nasemaje? Tito 2 mstari wa 11.
Tito sura ya 2 na ule mstari wa 11 anasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Bwana asifiwe. Hiyo neema yatufundisha kukataa ubaya. Imetuokoa na inatufundisha kukataa ubaya. Sio kukataa ubaya sisi tusiutende. Kataa ubaya kila mahali. Polepole anasemaga kataa wahuni. Kataa ubaya. Kataa ubaya kila unapotendwa. Kataa. Sema huu ni ubaya. Sema acha. Hiyo ndo kazi ya neema. Ndio ilipotajwa kazi ya neema. Kwingine kote kote utakakosoma neema inakusoma, inakutaka ikubidiishe. Neema ikubidiishe, ikusukume uwe na bidii. Kwa ajili ya gani? Kwa ajili ya kuepuka kutenda mabaya. Uwe na bidii kuepuka kutenda mabaya, na uwe na bidii kuyakataa mabaya. Uwe na bidii kuyapinga mabaya. Hiyo ndo neema. Neema inahitaji uwe na bidii. Tuone kwenye Wakorinto, tuone kwenye Wakorinto. Neema yatubidiisha. Neema inatubidiisha. Hapa inasema upendo, lakini neema hiyo, hebu soma mstari wa 13 Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 13 na 14.
Lakini tutaenda kuiona ni neema, ni neema, sababu vitu vya Mungu vyote vinatajwa pamoja, vinatajwa pamoja, vina maana moja, vimejaribu tu kugawanywa. Soma hiyo.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 13 anasema, maana ikiwa tumerukwa na akili zetu ni kwa ajili ya Mungu, au ikiwa tunazo akili zetu timamu ni kwa ajili yenu.
ndio, ndio,
Maana upendo wa Kristo watubidiisha. Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote.
Alafu 6:1.
6:1 anasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure.
ndio, Kwa nini?
Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
Aya, rukia 3.
3 anasema, tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe.
ndio, Hiyo ndo kazi ya neema, tusipokee bure, itusaidie tusiwe kwazo kwa namna yoyote, bali katika mambo yote. Mstari unaofuata sema, bali katika mambo yote tujipatie sifa njema. Tusipokee neema ya Mungu bure, manake neema tunapoipokea itufanye tusiwe kwazo la namna yoyote, lakini mbili, tujipatie sifa njema kwa kila jambo. Moja kitu kinachofanya ujipatie sifa njema ni kuwasaidia au kuwaonyesha watu njia sahihi, kwamba hii sio sahihi, sahihi ni hii. Kutaka cheo hata bila kujali mtu mwingine anaumiaje sio sahihi, sahihi ni hii. Heri ukose cheo, lakini mtu mwingine asije akawa na namna yoyote ya kulaumu, ya kulaani ndani yako. Kumuua mwingine kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya pesa, sio njia sahihi. Kwa kadri unavyoweza kuonyesha watu njia iliyowapasa, unaitumia vizuri neema, nawe utapata kibali. Biblia kuna mahali inasema imebarikiwa kama nini miguu yao wapelekao habari ya mema. Ukishasikia wapelekao habari za mema, manake automatically wanasema kinyume cha mabaya. Mungu wetu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo katika vitu ambavyo nafikiria tu kabisa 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 kabisa, najiuliza kwamba neema sasa, wengine wanapokea neema gani hii wanayosema neema? Kwa sababu neno tunapokea neema inayotofautiana, alipo hilo, alipo hilo, tunapokea neema inayotofautiana. Tuna neema tofauti, mpendwa, tusifuatiliane, hatufanani tena hatutafanana. Kila mtu na neema yake. Au sa chini hapo kuna neema tofauti. Neema tofauti, sema neema tofauti au neema inayotofautiana. Sa chini mwa kwenye Biblia pengine sa chini. Hii maneno wanaitoa wapi wananchi? Hatufanani, hatutafanana, kila mtu ana neema yake, lakini imeandikwa roho moja, Mungu mmoja, ubatizo mmoja, sura moja. Tuliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Wote tuwe na nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Yeye alipokuwa na wanafunzi wake hawakutofautisha Petro ni nani, Yohana ni nani, Yesu ni nani. Sisi tuna Yesu gani? Tunatembea na Yesu gani? Hatufanani na hatutafanana. Kila mtu ana neema yake, kila mtu ana roho wake. Roho ni mmoja, Mungu ni mmoja, kazi yake ni moja. Kuokoa watu ni kwa sura moja. Waambie watu mabaya yao, waambie watu makosa yao. Mwizi mwambie acha kuiba, muuaji mwambie acha kuua, mwongo mwambie acha uongo, mzinzi mwambie acha uzinzi, mlevi mwambie acha ulevi. Kazi ya neema ni moja, kazi ya Roho Mtakatifu ni moja, kazi ya Mungu ni moja. Tunapokea Mungu mmoja, tunaunywea mwamba ule ule wa Roho, mwamba ule ule waliounywea watu wa Musa, ni mwamba huo tunaonywea. Tunapokea neema ipi? Neema ipi sasa hivi ambayo inatofautiana? Haleluya. Ndio ambacho kuna watu fulani wanajiuliza, sema sasa wenzetu tuna neema tofauti. Mtu kila tu akishindwa akajiendekeza mahali, Kashindwa tu mahali, vikawepo vitu vingine akaviona vina faida kuliko wito mkuu, kuliko pendo la milele la Mungu. Anaingisha kajambo hapo. Unajua wote tungetaka kufanya hayo anayofanya Mbarikiwa ya neema tofauti. Umeitoa wapi hiyo tofauti wewe? Umeitoa wapi hiyo neema tofauti? Wito tofauti ndio. Sauti iliyokuita mwingine ulikuwa mbali ikakuita Anodi. Mwingine ulikuwa jirani kaita ya Mungu. Ila kazi mnayokuja kupewa ni moja. Yaani kuitwa tofauti, ukisema kuitwa tofauti, si mmeitwa tofauti, sawa. Mmepewa huduma tofauti, sawa. Ila kazi ya zile huduma ni moja. Kupata kulikamilisha kanisa. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Mungu asifiwe. Kwa hiyo wewe umeitwa, tumeitwa sawa, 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 nategemea na umbali na makelele uliokuwepo. Kwa hiyo kuitwa tofauti si sababu ya kwamba sasa tumeitwa tofauti tunapewa kazi tofauti. Hapana. Tumeitwa tofauti, kazi ni moja. Neema ni moja. Kuwakamilisha watakatifu lazima kuwe na kusahihisha makosa, kusahihisha makosa na kuwa push, kuwachochea katika mema wanayotenda, wanayoweza kutenda. Kazi ni hiyo. Hakuna cha mfungo wala maombi ya kuwaombea, kuwafungua watu watoke dhambini. Omba upate maarifa. Omba upate, hata kama kuna mtu alienda akamhubiri yule mtu, sio kwa sababu wewe tu ulimuomba maombi yale akambeba. Kuna maarifa yaliingia ndani yake, kuna msukumo, kuna moyo uliingia ndani yake. Kwa hiyo kuwafungua watu kwenye vifungo, Mungu asifiwe. Kuwafungua watu kwenye vifungo ni mpaka useme, mpaka huyu mtu huyu umfuatilie, umuonyeshe mbadala kwa uvumilivu wote, kwa ushujaa na uhodari wa kila aina. Huyu ndio unamfungua kwenye vifungo. Na unapofanya mambo ya aina hiyo, ni njia ya kuomba kabla ya kuomba. Tuiguse neema kidogo, neema, neema, neema kidogo tena hapa. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza. Neema, neema. Tunapokea neema gani sisi? Neema, nimekwambia baada hapo neema kazi yake ni hiyo. Mstari wa 10, Wakorintho wa kwanza 15 sura mstari wa 10.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na ule mstari, sura ya 15 na ule mstari wa 10 inasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Ndio. Bwana asifiwe. Kwa neema ya Mungu nalifanya kazi kupita wote. Neema inatusaidia kufanya zaidi. Inatusaidia kufanya zaidi. Sio inakuja tofauti, sio inafanya kazi tofauti, sio inatutofautisha. Hapana. Hapana, neema itutofautishi. Yaani neema inayokufanya wewe watu wanalia, wewe haikutumi kuwakataza wanaouliza watu. Hiyo neema ya kishetani. Unaitwa mwalimu, unaitwa mtume, unaitwa mwinjilisti, wewe ni pepo tu, na dunia hii itakuja kushuhudia hii dunia. Ni pepo wewe. Una neema fulani ya kishetani. Neema ni moja, kazi yake ni moja, tulimepokea moja, inaongezeka na kupungua kutegemea na kujitoa kwa mtu. Nisomee Yakobo. Yakobo sura 4 pale. Neema inaongezeka na kupungua kutegemea na kujitoa kwa mtu, lakini hakuna swala la neema tofauti. Hakuna swala la neema tofauti. Neema ifanye kazi tofauti, haingii ndani ya mtu na kufanya kitu tofauti. Inafanya sana, inafanya kidogo, kutegemea na mtu alivyojitoa. Yakobo sura ya 4 mstari wa 6.
Waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 anasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Huwapa neema nyingi, hutujalia sisi neema inayozidi. Hutujalia sisi neema inayozidi. Kwa nini atujalia sisi neema inayozidi? Huwapinga wajikuzao, huwapa neema zaidi, huwaongezea neema zaidi.
Wanyenyekevu. Kwa neema sio tofauti, hatupewi neema tofauti. Pengine tofauti ukimaanisha kwenye wingi na udogo. Lakini udogo usijisifie. Usijisifie nina neema ndogo, umejitoa kidogo. Unajitoa kidogo. Na ukumbuke kila mtu anapewa sawa sawa na kazi yake. Na ukumbuke unapojitoa kidogo u karibu kabisa na kupotea, uvuguvugu, utatapikwa. Neema ni moja, kazi ni moja. Kazi ni moja, neema ni kazi moja. Inakuokoa, moja imegawanyika kwenye sehemu mbili. Inakuokoa, inakusaidia kukujulisha mbinu zote za madhara na mabaya uliyokuwa unafanya na athari zake. Mambo haya yalikuwa mabaya 1 2 3, yangekuletea hasara 1 2 3. Inakutoa pale ukiwa unajua tu kabisa hapana, Mungu asante, huku nimetoka. Mbili, inakusaidia sasa kukataa ubaya, kuwafanya na watu wengine watoke kwenye ubaya. Mungu wetu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba ina heri, imebarikiwa sana miguu ya wale wanaopeleka habari za mema, miguu ya wale ambao wanaenda kuwaingizia watu mbadala. Ukisikia habari njema, habari zilizo kinyume na mbaya zilizokuwa zinaendelea, habari zenye faida kuliko habari walizokuwa nazo watu.